Wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine.
Wanajikuta wako mle.
Akaleta akaanza kusemaje, mimi nimekuja nataka niwe nikiombea mtu hata kama na mapepo, nikisema tu kwa jina la Yesu anapona.
Ameenda kuzimu kutafuta hiyo nguvu.
Akasemeje yule Muhammad akasemeje, wewe nataka hicho tu. Hicho tu.
Kwa watu wenye shida mbalimbali, wenye magonjwa wakiombewa,
Magonjwa anatupa wenyewe.
Wenyewe ndio wanatupa magonjwa duniani.
Akasemeje? Maana Maana akasemeje? Hiyo haina shida kwa sababu hata ugonjwa wenyewe unaweza akamwambiaje, nakupa nguvu, alafu nikikupa hii nguvu tena kanisani kwako na mama atakuja haoni. Akija haoni utamgusa kwenye paji lake la uso hapo ataona. Akasema
Na wakati wao ndio wanakuwa wamewafunga wale watu, kama ni cancer, pressure,
Magonjwa yenyewe anamwambia atakuja mama mwenye ukimwi. Atakwambia mimi na ukimwi baba, ushakuwa sugu, niombee. Utamwombea, utamwambia kapima, atakuja atakwambia amepona.
Amepona kama wanavyofanya manabii wengine. Sawa sawa.
Akawa sasa akasema haya, sogea, akasogea akapanda mpaka kule kwenye ngazi. Yaani kusogea atembea, akitembea atamaliza hata lisaa. Alipomwambia sogea, kulikuwa na yule nani yule? Kuna mwingine pia anaitwa nani?
Nurudin.
Hamna, Sumani.
Sumani.
Ah ah.
Suleiman.
Sumani.
Sumani.
Asumani. Sumani.
Sumani, yani yenyewe ni Sumani, baba anaitwa Sumani. Akiitwa
Sumaili.
Eh?
Sumaili.
Hamna.
Sumaini.
Yeye anaitwa kabisa na yule mkubwa.
Sumani.
Anaitwa
Alimwandika hata Nurdin jana jina chini, alimwandika Kwa sababu nilimuuliza kwamba kuna pepo jingine la ilitoa sauti juzi.
Aliandika Sumani.
Nikauliza, wewe Nurdin, wewe kwa nini unatuchezea michezo ya kipuuzi? Lakini akasema sikuwa mimi ni Sumani. Ni
Huyo Sumani akiitwa kule na mkuu wake.
Yeye yani nguvu zake ni kusogeza watu. Anaweza akamwambia Sumani, akapata tu akasogea tulipo yule mbaba.
Pale mlipo wanakuja, Wanapanda pale kwenye ngazi, maanake mko juu.
Akapanda tu.
Sawa, wale watu wanakuja wote wanahitaji msaada, Watu kila mmoja na shida yake.
Wamejipanga mstari. Yaani kuanzia mlangoni mpaka tulipo. Yaani kila anayekuja hawezi akitembea tumaliza hata lisaa. Fanya tu anafika alipo.
Anasogea hapo.
Alipofika likaachama, likatema kazini, nikaniambia nyosha mkono, likatema kwenye mkono wangu.
Kwenye mkono wako.
Maana
Lenyewe wewe umekaa mkono wa kushoto wa kulia, lenyewe likiwa hapa, wewe unakuwa hapa.
Yaani kama tulivyokaa hivi. Yeye anakuwa, yaani mimi nakaa hapa, yaani hivi wewe ndio yaani mfano wewe ndio yeye, mimi hapa.
Na wewe ndio huyu.
Ila vitu vinakuwa vimesogeana.
Karibu sana. Vya kama vya dhahabu vinang'aa.
Vinang'aa. Hakuna mtu aliyekaa hapa kwa sababu yeye na mimi.
Basi wewe kama malkia, yeye mfalme. Ndio maana yake.
Akaniambia leta mkono, nikaleta, akatema kitu.
Akakutembea hapo. Ndio hapo palipoungua.
Akikuungua, maana akikuungua hiyo siku sasa. Kama ni siku
Mpenzi mtazamaji, utaona hapo ambapo alikuwa anamtemea hicho kitu.
Yaani
Yaani kama kalulu. Kwa hiyo baadaye akakuja akamuunguza hapa kwenye mkono. Utakuja tutakuonesha picha kabisa hapo kwenye mkono ameungua. Ukifanya hivi sijui unaona. Unaona?
Kaonekana.
Au usogeze vizuri. Unaonekana eh? Palipoungua? Hapa. Unaona hapa pameungua hapa. Ndio atakuja kupaelezea, anaendelea kuelezea. Kwa hiyo akakutembea kwa kitu tu kakadondokea hapa.
Kanitemea.
Keupe. Kanang'aa sana.
Kanitemea hapo kaniambia nisemeje? Utafanikiwa.
Sema tutafanikiwa.
Nikamwambia mimi sisemi. Akaniangalia jicho hapo macho yake akawaka moto.
Yanawaka.
Nikasema utafanikiwa. Akamwambia usogelee. Akaambia usogelee mtu na yule Muhammad akamwambia mtu usogelee. Akanisogelea, akaambiwa achama, alipoambiwa achama nikamwambia nani mkono. Sasa mkono wangu ukawa yaani hivi, sio kama binadamu hivi. Ukaenda unaenda faster.
Mwepesi sana.
Namwekea mdomoni.
Kale kakitu kanaingia kwa yule mtu.
Yaani akikameza nywele zake zinakuwa kama za vichaa, zinachanganyikiwa kidogo. Yaani zinainuka juu.
Zinakuwa kama vile zina nabii. Yule nabii, yule mtumishi yule ambaye amekuja kutafuta nguvu ya kufanya miujiza.
Ndiyo mlisha. Anazimia.
Anaanguka chini.
Anazimia.
Kale kitu kanaenda mdomoni. Sawa.
Kanaenda mpaka yaani kakiwa kanaingia, amevaa nguo si tunakaona. Mimi na yeye tunakaona.
Sasa kidogo.
Yeye halisi. Na baada ya pale akakupa nauli.
Kanipa kama 20 hivi.
20,000.
Nikamwambia asante. Akanipeleka mpaka kwenye mabasi.
Sawa.
Akasema haya, mimi nakuacha hapa. Nikakaa subiri basi la Mwanza inafika saa ngapi? Saa 4.
Sawa.
Sema haya.
Saa 4 asubuhi. Sawa.
Kaa hapo. Nikakaa. Nikawa kama nimejinamia hivi. Kwenda kushtuka. Sijui ndio Mwanza sasa.
Yaani uliinama tu. Haujui kama ulipanda basi wala nini. Ukashtukia huko.
Kama sijui ndio Mwanza pale. Tena nimekaa nje ya gate, kuna gate jeusi, nimekaa nje ya gate. Yaani kama nimepigwa pigwa nani vigae pale nje.
Sawa.
Nimekaa pale kwenye gate. Tena nimejiegemea kabisa yani.
Yaani kama vile ulikuwepo muda mrefu.
Akapita mama mmoja na kagari.
Sawa.
Akaenda kazini kunisemesha.
Akakupita hapo kwenye geti. Geti yake.
Akafungua dirisha la nani?
Gari la namna gani?
Kekundu kama kale loga napanda.
Kama kale ambako walikuja kukuchukua hapa. Siku ile unakuja ili uje kanisani.
Sema kenyewe kalikuwa kakubwa.
Kagari.
Ila ni muundo ule ule. Kama tu imekuwa kubwa.
Ila lekundu.
Akafunua kioo akaniangalia. Hakunisemesha. Kaondoka.
Akaenda kazini.
Na mimi nikakaa tu hapo hapo. Ilikuwa mchana.
Sawa.
Jioni.
Mpaka jioni.
Sisi njaa, sisi
wala hujisikii kwenda popote. Ila umekaa hapo?
Nimekaa tu hapo hapo. Yaani nipo kando sinyanyuki hapo hapo.
Sawa.
Nikakaa hapo, akaja. Alipokuja akaingiza gari yake akatoka nje. Akaniambia, akaniita msichana, njoo. Nikasimama, ndio nguvu za kusimama zikaja sasa nikasimama. Sasa kuniulizaje? Asubuhi nimekukuta umekaa hapa. Unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Yepi. Kweli kabisa unidanganye. Sema haya. Haya unaenda wapi? Naenda, nikamwambia mwenyewe sijui, yeye anatafuta kazi hata kama una kazi ya ndani pale ajanifanye. Sema haya njoo, kaniingiza. Haya kuniuliza maswali mengi. Kaniingiza ndani mle. Akaniambiaje? Mimi nina watoto wangu wawili. Mmoja anaitwa Rajabu, mwingine anaitwa
Majina ya Kiislamu.
Yaani majina yanafanana, mwingine yule mkubwa anaitwa Rajabu, mwingine sijui anaitwa sijui Asmani. Kale kadogo sasa.
Sawa.
Nikamwambia wako wapi? Ananiambia ni wamelala. Nikawaona, akasema hamna, nitawaona kesho asubuhi.
Sawa.
Sema haya, kanipeleka chumba chako kitakuwa ni hiki. Nyumba kubwa na vyumba kama 7 hivi.
Sawa.
Na chumba chako kitakuwa
ila anakaa peke yake na watoto wawili. Hana mume.
Hana.
Sawa.
Hiyo siku sikumuuliza mume wake. Kaingia mle nikaoga, kamaliza. Unaweza na njaa Kanipa wali na maharage nikala. Kakala akaniambia utakuwa unahudumia watoto wangu. Mwingine anaenda la kwanza ila sasa hivi ameacha kwa sababu anaumwa. Sema haya. Amekaa sasa hapo. Kesho yake asubuhi pakakucha. Na hamu ya kuwaona nini watoto.
Sawa.
Na yeye nikamkuta tayari shaamka. Ilikuwa saa 1 kashaamka na yeye. Sasa basi ni kama kazi za ndani nakuta kasha yaani sijui kafanya usafi wote. Pasafi, vyombo kaosha, nini, kapika na chai. Sasa nikamwita nikawa namuita dada. Sasa dada, mbona umefanya vyote huku mimi nilisema nitafanya? Akasema hamna. Mimi nishazoea, wewe utakuwa unataka kaa nafanyaje na watoto na nguo zimefuliwa nje.
Zimeanikwa.
Sijui saa ngapi sasa hapo.
Hapo ni asubuhi.
Saa 1 tu ndio imefika, saa 1 kamili. Akakaa hapo. Akaniambia, kwani watoto wako wapi? Naomba niwaone. Semaje? Ah, subiri niwafuate. Na mimi niwafuate mwenyewe, sema hamna. Subiri niwafuate mwenyewe.
Sawa.
Nikiwafuata naota, nikiwafuata ukiwaona utakuwa nawapeleka na kuwarudisha.
Sawa. Shuleni.
Humo ndani sasa chumbani.
Ndani.
Akawafuata ndio kaja mtoto. Mtoto
Sawa.
Hiyo nywele kama za kwetu ila kweupe.
Kama Waarabu.
Kamoja kanaongea, kamoja akaongea.
Walisemaje walipopanda majini pale? Wakasema ule watoto ni midoli.
Wanasema ni midoli tu, ni midoli inauzwa madukani.
Madukani.
Pale. Kwa hiyo huyu alikuwa ananunuliwa kama kiini macho. Ameona ni watoto kumbe sio watu.
Sio watoto.
Na yule binti alikuwa anamuita dada kumbe ndio Sharifa mwenyewe.
Ndio Sharifa mwenyewe ambaye ni yule jini.
Na ile nyumba iko ujinini,
Lakini nyumba ile iko chini ya maji.
Chiko chini ya maji.
Ile mazingira kwa sababu alikuwa ufahamu, alikuwa anaona ni nchi kavu.
Okay. Kumbe alipelekwa chini ya maji kuzimu.
Kuzimu.
Aha.
Tukaja nikawa natuongelesha, tunaongea haraka haraka hata tuelewe. Yaani tunaongea kama sijui kabila gani, tunaongea haraka haraka.
Sawa.
Tukasema haya, acheni kuongea. Tukakaa hapo, akatuaga mimi naenda kazini, haya. Akaondoka. Ikawa tukakaa hapo na watoto. Yaani nikasema watoto wapole, hawalii, hawaendi chooni, hawakojoi.
Tumejua tutakuja wapi.
Nikasema hawa watoto wapole, hawana msubiri. Mama akija anasema ameenda chooni, hamna, eti niwapeleke. Mbona mimi nikikaa nao wasemi kama tumebana. Yaani hawaendi chooni, hawaombi chakula. Ukituletea chakula sema nimeshiba. Tunaongea sasa nimeshiba. Umekula nini? Tangia asubuhi unao hawali. Nisema hiyo.
Ila wewe ukawa unakula na ukawa unapika chakula kipo, chakula kipo,
Mimi nikawa nakula. Mchana. Mchele, mahindi, nini.
kila kitu. Sawa. Na yeye akija anakula.
Na yeye akija anakula, tunakula naye labda mchana tu.
Usiku
Mara ikifika saa 1 naenda kule
unaenda
kule kwa yule nanili mwenye mkia.
kuzimu.
Saa 1 tu kamili wakilia, unaondoka.
Ile azana, ile azana ikipigwa tu na wewe unaenda.
Unaondoka. Unajikuta tu umekaa kwenye kiti kile na umevaa mavazi waliovaa wenyewe.
Rangi zao kuzimu. Aha.
Unakuwa tu unawashangaa sasa, uelewe. Umekaa tu hapo unakaa muda mwingine na usiku mzima, yani usiku mzima nakurudisha tena saa 1.
Usiku mzima huko kule kuzimu.
Haulali.
Hulali.
Haulali.
Wanakurudisha saa 1 asubuhi kwa ajili ya nyumba. Aha.
Yaani ndio unalala tu mchana.
Kwa hiyo kule kuzimu mnakuwa unafanya nini?
Unakuwa unakaa, maana ile siku nilipoenda kwanza, ile siku ya kwanza nilikaa, wakawa na sasa maliza. Sasa nikawa na simuoni yule nani, yule mdada ambaye nishamzoea kwa tunaongea naye.
Sawa.
Simuoni, hayupo.
Sawa.
Nikamuuliza akasemeje? Amesafiri kikazi. Sema haya. Nikawa natembezwa na mwingine anaitwa sijui Suleiman.
Suleiman.
Nikawa natembezwa naye, akawa anatembeza, anatembeza. Hakuna kulala. Na wenyewe halali, yaani muda wote wanatembea tembea tu.
So kazini.
Nikihisi usingizi ananiambia nahisi usingizi yeye. Ananishika usoni usingizi unaisha.
Anaufuta.
Tembea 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 tembea.
Ndio maana wachawi hawalali. Sasa unajiuliza usiku wameshinda iko na wanga. Alafu asubuhi anaamka labda yuko shambani. Sasa wewe unalala saa ngapi?
Ndio tunananili. Katika saa 1 hapo kanirudisha. Kanirudisha. Nakuta mdada. Sio yani sio mama, ni yani kama mdada kama hajazaa hivi.
Binti.
Mdogo.
Sawa.
Labda watoto wake kamili kake. Kamkuta anafanya usafi. Nikatokezea tu nimekaa kwenye kochi.
Ukatokezea umekaa pale pale kwenye kochi ulipokuwa umekaa.
Nikirudi hapo akili zangu zinarudi kama kawaida tu, yaani kama binadamu wa kawaida.
Sawa.
Na nikamuulizeje? Nikamsalimia kwa shikamoo dada, marahaba. Akuni nikasubiri subiri aniulize nilikuwa wapi. Haniulizi.
Usiku mzima.
Na naondoka yeye anarudi, sijui anarudi saa ngapi. Naondoka yeye hayupo.
Ukirudi unamkuta.
Unamkuta ashamaliza kufanya usafi.
Kila kitu.
Sasa nikamuulizeje? Dada, ulirudi saa ngapi jana? Nirudi saa 2. Mimi uliniona? Si ulikuwa umelala ndani? Na hapa nimekujeje? Si umekuja umetembea umekaa. Nasema, haya. Umojoji sana. Watoto wako wapi hawa hapo? Niwaosha, hamna ashaoga. Nguo nilikuwa naweka, nilikuwa nakunja naweka kwenye kulikuwa kuna kabegi pale kwenye meza wanaziweka. Kamkoba nimekaning'iniza nikasema, sasa siku moja siku nje nifue mkoba wangu. Labda kuna vitu huko nje nitoe. Na kasimu hapo kwenye meza hapo. Nikasema, subiri nje nifue. Kuna siku kabisa nikasema subiri nifue, nikafika pale. Nafika kana mkoba kaugusa. Kashtukia gari, honi. Akaja akaingia. Nikashtukia tu kwa nje, acha.
Anasema unataka uguse mkoba ambao una Biblia.
Sasa niache nini? Au ameumia. Kutoka nje na mimi haraka na wale kumwangalia. Ashaingia ndani ya geti. Akasema acha nini? Sasa mimi nilikuwa naongea na simu. Sema haya naanza kufua nikaondoka tena siku alikuja mapema. Akakaa hapo yeye ndo akasema naenda kupika. Na mimi ninakufuata jikoni, akakataa. Mimi nimesema mimi nakufuata. Kila siku napika mimi sikuangalia. Nikamfuata. Sasa tunapika sasa hapa anapika. Kupika sasa anapika akamaliza tukala. Ikafika saa 1. Nimekaa kwenye kochi kwa naangalia video. Nikaondoka. Nenda kule.
Azana ilikuwa ikipigwa unajisikiaje?
Yaani sijui hata sasa hivi. Hata sasa hivi tu likilia sijui nini wanavyoliaga.
Azana ile.
Yaani mwili unakosa nguvu, yaani unaweza kujisikia kama unataka kucheza hutaki. Yaani kama yaani sijui yaani sijui.
Yaani hisia zinakuja.
Ushaona ile kwa kwenye nini yale? Ushaangalia zile movie za Hindi. Kwa mfano kwa kanalia kale wanapopuliza kale kawimbo kanyoka kwa wanalia. Wanavyoanza kucheza vile ndio na wewe unajisikia uanze kufanya hivyo hivyo.
Kucheza.
Unashtukia tu unasimama kabisa, ukisimama ukianza kupeleka mikono tu juu hivi unajikunja kabisa na yani na sijui napindeje na kwa kama unatengeneza ka kichwa kanyoka unapotea. Unajikuta umekaa kwenye kiti umevaa zile nguo alizovaa.
Yaani unatengeneza mikono kama vile nyoka.
Yaani Afu naweka kwa hapa kwenye kichwa hapa.
Unajiwekea hapo kichwani.
Amna, yaani naweka sijui unawekeje. Sasa
Alafu ulisema kwamba kuna walikusuka. Nani alikusuka?
Yeye mwenyewe.
Nani?
Huyo mwenyewe.
Huyo shetani.
Jina.
Lucifer. Si huyo Ahmed ni Muhammad.
Muhammad sijui.
Kule wanamuhitaji kule. Mkuu tu.
Wanaita mkuu.
Kwamba wanamuita mkuu wao.
Ila wakianza kusali, wakianza sijui wanatajaga jina Muhammad, wakianza kutaja ndio naguna.
Linaitika.
Nitakuwa naguna tu hivyo.
Wakati wanataja Mtume Muhammad.
Yenyewe inaitika. Anakuwa anaitika sasa yeye.
Sawa. Wakati huo yuko kule mbele. Wanamsujudia.
Tuko naye sasa.
Mmekaa naye. Wanamsujudia yeye.
Yaani wewe unajiuliza, sasa mimi nimekalia nyama, afu pia amekalia limkia.
Yeye amekalia mkia. Mkia wake.
Si hapa amekatia nyoka.
Anaukunja.
Unaanza hadi kumchungulia. Yeye anakuangalia tunachofanya. Anakuambia, sasa niangalie hujanizoea. Naona kaa tu na habari tunaangalia tu na
Na kumzoea. Walisema kwamba walikupa flash ambayo ilikuwa na igizo yale mamikanda ya Kihindi ambayo yalikuwa yanaonyesha joka lile. Ndio ukawa unaangalia ile flash ulipewa shuleni na rafiki yako.
Hamna. Mara ya kwanza kabisa kulikuwa kuna hii Azam. Kwa kuna movie ilikuwa inaitwa nini?
Otugru.
Mashmati wale.
Nagin.
Nagma.
Ilikuwa inaitwa Nagin.
Nagin sijui.
Aha.
Ila sijui kina Shivangi.
Sawa.
Hivyo tokeza hiyo movie sikawa inaonyesha tu kwenye vile vingamuzi. Tulikuwa tunavionyesha bila flash.
Sasa wapenzi watazamaji, hapa mtapata kitu juu ya habari ya movie ambazo watu wanazoea kuziangalia, wamekuwa wakizifuatilia, wanaona kama movie, maigizo, mikanda mbalimbali, tamthilia, season hizo, wanaona tu kama ni season tu za kawaida, lakini kumbe zina ujumbe kutoka kuzimu, na nyingi zimetengenezwa na waabudu shetani ambao ni mapepo yamewaingia. Sasa utasikiliza hapa kwenye kipengele hiki kwa ufupi kabisa ili uweze kuelewa. Walirusha Azam TV
Nilikuwa naonyesha kila siku saa 1.
Saa 1 jioni. Naomba mtulie.
Siku ya kwanza kuiona
Saa 4.
saa 1.
Ile Nagi imekuwa inarushwa saa 4.
Ilikuwa saa 4 usiku eh?
Saa 1 ndio ilikuwa kama marudio.
Marudio ya siku sijui za Ijumaa ngapi, nyinyi mnafuatilia.
Saa 4. Ilikuwa saa 4 kila Jumatatu mpaka Ijumaa saa 4.
Jumatatu mpaka Ijumaa saa 4.
Kabla ya tupu
Aha.
Walikuwa wajaji hata ilivyoisha hiyo ndio ikaja ile nani ya kina nini
Naomba utulie.
Ottoman.
nini
Ottoman
Ikaja Sultani.
Sultani.
ya Sultani
Basi saa 4 hizo huwa zinapita saa 4
Ilikuwa saa 4.
ya Waturuki.
za watu.
Aha.
Sasa siku tumekaa tu akawa anatangaza kuna movie mpya inakuja naingia.
Sawa.
Ikawa inaonyesha kwenye matukio na mimi nikawa wakawa wanaionyesha nikawa naguna itakuwa nzuri hii.
Kama mnapiga kelele mle nyumbani.
Sawa.
Kaanza kuoneshwa. Siku ya kwanza walipoonyesha, sasa ikaja tu ile pale juu picha nyoka, akubadilika watu.
Mhm. Sawa. Mm. Ikawa inakuja nyoka afu anabadilika watu.
Hamna, siku ya kwanza kabisa sinaanzaga pale juu.
Tela
Pale juu yani ilivyo sasa.
ule utangulizi inakuja joka. Sawa.
Sasa nyoka. Watu kuona saa hizo movie.
Sawa.
Kakaa pale. Sasa wanaigiza Jumatatu hakubadilika watu kwa nyoka, wanaigiza tu kawaida.
Mm.
Jumanne wiki nzima.
Wakati huo wewe yule anayekutoka alikuwa anakutokea kama binadamu.
Hamna bado.
Ulikuwa bado hajawahi kukutokea.
Labda ile utotoni.
Ya utotoni kile kipindi na ikapotea kimya kwa miaka mingi ulipolionaga lile joka afu kasahau.
Aka Kasahau kabisa. Sasa tunaangalia sasa hapo.
Ehe, sawa. Mhm.
Hivyo kumaliza hata mwezi ndio sisi mapambano yakaanza. Kwa kuwa watu wanabadilika nyoka.
Mhm. Okay.
Sasa ikibadilika, yaani sijui unajihisi kama kitu unataka kukumbuka kinapotea.
Mhm. Mhm. Unataka kukumbuka ile tukio?
Kinapotea.
Sawa.
Nasubiri niendelee kuangalia, kinapotea. Ndio nikalipenda.
Ukaipenda ile igizo.
Nikalipenda. Kaangalia mpaka ikaishaga.
Ukatoka. Mhm.
Sasa tukawa tumesahau sasa movie yani ya nyoka.
Sawa.
Naendaga shuleni.
Mhm.
Shuleni kuna msichana watu ongei naye.
Mhm.
Form 2, form 3 sasa hapo. Tukawa tuna hata mahusiano naye karibu.
Mm.
Kwani nikimuongelesha hivyo hivyo anijibu.
Mm. Mm.
Kwa form 4 tukafika kama mwezi wa 3 hivi.
Mm. Mm.
Akaniletea zawadi ya flash nyeusi.
Mm. Mm.
Akaniambia mpya, haina kitu chochote nini ndani.
Sawa. Mm.
Nikasema haya. Mwezi wa 4 tukaja huku nyumbani.
Sawa. Likizo. Mhm.
Sikuiangalia si mpya. Sema hivi nitaenda kufanya nikikurusha. Sikumwambia mama. Ataniuza umetoa flash mwanafunzi.
Sawa.
Nika.